Amen.
Good morning, everybody.
Habari za asubuhi kila mmoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us rejoice and be glad in this wonderful day that the Lord has made.
Hebu tukashangilie na kufurahia hii siku njema ambayo Bwana ameifanya.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
How many of you are enjoying the crusade?
Wangapi wenu mnafurahia sana mikutano ya nje ile?
Amen.
Amen.
Well, you know, the purpose of these seminar meetings are that the purpose is that many, many more evangelists may be born.
Na kusudi ya mikutano hii ya asubuhi ni kwamba ili wainjilisti wengi wengi zaidi wakapate kuzaliwa.
And those who are pastors, they also should have an evangelistic spirit, because the Holy Spirit is an evangelistic spirit.
Na wale ambao ni wachungaji wawe wapokee pia roho ya uinjilisti, kwa sababu Roho Mtakatifu ni roho wa uinjilisti vile vile.
Amen.
Amen.
What is most important to the heart of God is that the lost be saved.
Na kilicho muhimu zaidi katika moyo wa Mungu ni kwamba waliopotea wakaokoke.
Because this is an eternal purpose of God.
Kwa sababu hili ni kusudi la Mungu la milele.
We thank God for all the sick that are healed, but that is not the main thing.
Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wagonjwa wote wanaopona, lakini sio kitu cha muhimu hicho.
Amen.
Amen.
Some people think just the sick, to have the sick healed is the main thing. That is a big mistake.
Na watu wanafikiri kwamba kuponya wagonjwa tu ndio jambo la muhimu, lakini ni kosa hilo.
Amen. I once was in a meeting in Nigeria, and the preacher for 1.5 hours, he spoke about the collection money.
Na nilikuwa niko katika mkutano mmoja kule Nigeria, na mhubiri kwa saa nzima na nusu alikuwa anazungumzia habari ya kukusanya sadaka.
And for 10 minutes, he preached the gospel.
Akahubiri injili kwa dakika 10 tu.
And then he prayed for the sick, and some miracles happened.
Na akaombea wagonjwa na baadhi yao wakapokea miujiza.
And the people went home.
Na watu wakarudi nyumbani.
But they never heard that Jesus saves.
Lakini hawakusikia kwamba Yesu anaokoa.
I vowed I will never sit on the platform of that man for the rest of my life in this world again.
Na nikaapa kwamba sitakaa tena madhabahuni pa mtu yule katika maisha yangu yote mpaka nitakaponyakuliwa.
I have never done so.
Na sijafanya tena.
Never done so.
Sijafanya tena.
Because what is most important to God must be most important to me.
Kwa sababu kile kilicho muhimu zaidi kwa Mungu lazima kiwe muhimu zaidi kwangu mimi.
It's true.
Ni kweli.
I saw some people healed, some cripple was healed in that meeting.
Nilimwona kilema mmoja amepona katika mkutano huu wa nje hapa.
Now he was not going like this, he was now going like this.
Alikuwa hachechemei hivi wala alikuwa hatembei hivi.
But now he was going like this straight to hell because nobody told him that Jesus saves.
Na huyo mtu katika mkutano huu alikuwa anakwenda anatembea vizuri jehanamu kwa sababu hamna mtu aliyemwambia Yesu anaokoa.
I want you to know one thing.
Nataka ujue jambo moja.
Sickness is not the ultimate evil, therefore healing from sickness is not the ultimate good.
Ugonjwa sio uovu mkubwa kuliko yote, kwa hiyo uponyaji sio jema kubwa kuliko yote.
Sin is the ultimate evil, and salvation from sin is the ultimate good.
Dhambi ndio ovu kubwa kuliko yote, na wokovu kutoka katika dhambi ni jema kubwa kuliko yote.
So we preach the gospel of salvation, number one.
Kwa hiyo kitu cha kwanza tunahubiri injili ya wokovu.
That's always central in my heart,
Na hicho ndicho kiko katikati ya moyo wangu.
because it is central in the Word of God.
Kwa sababu ni kitu cha muhimu na cha katikati katika neno la Mungu.
And then we pray for the sick.
Ndipo tunaombea wagonjwa.
And then Jesus is doing mighty things.
Na ndipo Yesu anafanya mambo makubwa.
So number one, we must be an evangelistic church.
Kwa hiyo kitu cha kwanza, kanisa inabidi liwe kanisa la kiinjilisti.
Evangelistic pastors.
Lazima wawe wachungaji wa kiinjilisti.
Everybody must win souls for Jesus Christ.
Kila mmoja lazima alete nafsi kwa Yesu Kristo.
Because that is the reason why Jesus died.
Kwa sababu hiyo ndio kusudi kwa nini Yesu alikufa.
And all the others are wonderful blessings.
Na hivi vitu vingine vyote ni baraka za ajabu.
But if only the sick are healed, hell will never be empty and heaven will never be full.
Lakini kama ni wagonjwa tu ndio wanaopona, hata siku moja kuzimu hakutakuwa patupu na mbinguni hapatajaa.
People must be saved.
Watu lazima waokoke.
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 Amen.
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 So I pray that the Holy Spirit may take everybody by the shoulders and shake you
Na ninaomba Roho Mtakatifu amshike kila mtu mabega yake yote mawili na amtikise
and fill you with fire
na akujaze na moto
and with a desire to go to the highways and byways and speak the gospel to those who don't know it.
Na hamu na shauku ya kwenda kwenye njia panda na kwenye kona zote mjini ili kuwatafuta wale waliopotea na kuwahubiria Injili.
Because a soul without Jesus Christ is a soul on its way to hell.
Kwa sababu nafsi isiyo na Yesu Kristo ni nafsi ambayo inaelekea jehanamu.
Amen.
Amen.
And if we don't understand that, we will never be servants of God, proper servants of God.
Na kama hatuelewi hivyo, hatutakuwa watumishi halisi wa Mungu.
But Jesus sends us to preach the gospel so that he can save.
Lakini Yesu anatuambia kwamba tuhubiri Injili ili yeye aweze kuokoa.
Say amen.
Sema amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
All right, let me continue from yesterday.
Hebu niendelee toka pale ambapo nimeachia jana.
What I want to hammer in today is that you realize that the power of the Holy Spirit is permanent. The presence of Jesus and the power of the Holy Spirit are permanent.
Kitu ambacho nataka tukielewe vizuri na kiingie ndani ya moyo wetu ni kwamba uweza wa Roho Mtakatifu na uwepo wa Kristo katikati yetu ni kitu cha kudumu.
Amen.
Amen.
Permanent, permanent.
Ni kitu cha kudumu.
Let's turn to Acts chapter 2.
Hebu tuangalie kitabu cha Matendo sura ya pili.
Acts chapter 2.
Matendo sura ya pili.
When the day of Pentecost had fully come, they were all with one accord in one place. And suddenly there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind, and it filled the whole house where they were sitting. Then there appeared to them divided tongues as of fire, and one sat upon each of them. And they were all filled with the Holy Spirit and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwapo wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliokalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus died on the cross.
Yesu alikufa msalabani,
He was buried.
akazikwa,
And after 3 days, he gloriously rose from the dead.
na baada ya siku tatu akafufuka kwa utukufu kutoka katika wafu.
Amen.
Amen.
Then for 40 days, he was still on earth until he ascended to heaven.
Na kwa siku 40 bado alikuwa akitembea hapa duniani mpaka alipopaa kurejea mbinguni.
He appeared to his disciples.
Akaonekana na wanafunzi wake,
He blessed them. He rebuked them. He helped them.
aliwabariki, aliwakemea, akawasaidia.
And then before he ascended to heaven, he gave the Great Commission. We read it yesterday.
Na kabla hajaondoka na mbinguni akatoa agizo kubwa kuu, au akatoa wito mkuu kwa wanafunzi wake kabla hajaondoka.
And when the disciples gathered, Jesus prepared for his ascension.
Na wakati wanafunzi walipokuwa wamejikusanya, Yesu akajiandaa kwa ajili ya kuondoka kwake.
Hallelujah.
Haleluya.
And then Jesus ascended to heaven.
Ndipo Yesu akapaa kwenda mbinguni.
And as much as I understand it, when Jesus ascended to heaven, he punched a hole through the clouds.
Na kama mimi ambavyo naelewa, Yesu alivyopaa kwenda mbinguni akatoboa shimo kwenye mawingu.
And that hole is still open.
Na hilo shimo halijawahi kuzibwa toka siku alipopaa.
It's like a big, big gate that Jesus opened and that has never been closed.
Ni kama mlango mkubwa ambao Yesu alifungua ambao haukufungwa tena.
Amen.
Amen.
So, 10 days later,
Kwa hiyo siku 10 baadaye,
after his ascension, something fantastic happened.
baada ya kupaa kwake, kitu cha ajabu mno kilitokea.
Through that very open gate that Jesus opened on his ascension,
Kwa kupitia shimo lile kubwa ambalo Yesu alilitoboa kwenye mawingu,
a descension took place.
kushuka kukatokea.
The descension of the Holy Spirit.
Kushuka kwa Roho Mtakatifu.
The ascension of Jesus was followed by the descension of the Holy Spirit.
Kupaa kwa Yesu kulifuatiwa na kushuka kwa Roho Mtakatifu.
Heaven is open,
Mbingu iko wazi na mbingu inaendelea kuwa wazi.
and heaven remains open. No devil can close heaven.
Hakuna pepo wala shetani awezaye kufunga mbingu.
The door that God opens, no man can shut.
Mlango ambao Mungu anafungua hamna mwanadamu wala kibwengo awezaye kufunga.
Hallelujah.
Haleluya!
Now, how do I know that heaven is still open when Jesus ascended?
Ninajuaje kwamba bado mbingu iko wazi hata baada ya Yesu kuingia mbinguni?
I read it in Acts chapter 7 when Stephen was martyred.
Nimesoma katika kitabu cha Matendo sura ya 7 baada wakati ule Stefano alipokuwa akipigwa mawe na kuuawa.
Just listen carefully, please.
Hebu sikilize kwa makini tafadhali.
Look to me and listen to me.
Hebu niangalie alafu nisikilize.
Before Stephen was stoned to death,
Kabla Stefano hajapigwa mawe mpaka akafa,
the first stones, I suppose, already had hit him.
na alishapigwa mawe ya kwanza yale, Stefano alisemaje?
What did Stephen say? Stephen said, I see heaven open.
Stefano alisema, ninaona mbingu iko wazi.
So heaven was still open five chapters later.
Kwa hiyo mbingu bado ilikuwa wazi sura 5 baadaye.
And heaven is still open 2,000 years later.
Na hata miaka 2000 baadaye bado mbingu iko wazi.
Hallelujah!
Haleluya!
It's wrong to pray, oh, that thou wouldest rend the heavens like Isaiah did and David.
Na si sawa sawa kuomba kwamba Mungu hebu fungua mbingu iwe wazi.
Hey, don't pray for something that is not necessary.
Usiombee kitu ambacho hakina ulazima kuombea.
Save the trouble. Save yourself the trouble.
Hebu okoa muda wako, okoa ugali wako.
Heaven is open!
Mbingu iko wazi.
Even now while I speak.
Hata ninapozungumza sasa.
So Stephen said, I see heaven open.
Stefano akasema naona mbingu hii wazi.
And he said, I see the Lord Jesus standing.
Na namuona Bwana Yesu amesimama.
Now, just as a little sideline,
Na hebu tuchepuke kidogo.
I said, what?
Nikasema nini?
Stephen saw Jesus standing.
Stefano alimwona Yesu amesimama.
I said, what?
Nikasema nini?
I read that when Jesus ascended to heaven, that he sat down at the right of the Father.
Mimi nasoma kwenye Biblia kwamba Yesu alipopaa aliketi mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Steve, it says Jesus sat down at the right hand of the Father. Now, Stephen says, I see him standing.
Neno la Mungu linasema kwamba ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, lakini Stefano anasema ninamuona amesimama.
Shall I tell you why Jesus was standing?
Nikwambia kwa nini Yesu alikuwa amesimama?
Jesus had risen to receive Stephen.
Yesu alisimama ili ampokee Stefano.
Hallelujah!
Haleluya!
Hallelujah!
Haleluya!
Hallelujah!
Haleluya!
What a wonderful Jesus!
Je, huyu Yesu ni wa ajabu kiasi gani?
Amen!
Amen.
Stephen didn't arrive in heaven as a surprise. They were waiting. Jesus was standing. All the angels were standing to receive him.
Stefano hakuingia ghafla mbinguni, walikuwa wanamtegemea, na Yesu na malaika na maserafi na makerubi walikuwa wote wamesimama kumpokea.
When we arrive in heaven, we have the welcoming committee waiting for us.
Na hata sisi hatutafika ghafla mbinguni, wakati tunaenda tutakuta wanatusubiri kutupokea Yesu, malaika na maserafi na makerubi.
Hallelujah!
Haleluya!
Amen!
Amen.
Okay, now let me come to the point.
Hebu sasa nifike katika sehemu kiini chenyewe ambacho nataka nifike.
Jesus ascended to heaven and opened the gate, and the gate remained open.
Yesu alipaa mbinguni akafungua mlango na mlango umebaki kuwa wazi.
10 days after his ascension,
Siku 10 baada ya kupaa kwake,
there was a mighty wind up there.
kulikuwa na upepo wa kisulisuli mkubwa ambao ulipitia kwenye mlango ule,
And that wind came down.
na upepo ule ukashuka.
The Holy Spirit was outpoured.
Roho Mtakatifu akamiminwa.
Say amen.
Sema amen.
The Holy Spirit was outpoured.
Roho Mtakatifu akamiminwa.
And then Acts chapter 2 verse happened.
Na ndipo Matendo sura ya 2 ikatokea.
The 120 disciples were on that upper room
Wanafunzi 120 walikuwa kwenye kile chumba cha juu
and were praising the Lord.
na walikuwa wakimsifu Bwana,
And suddenly they heard a sound of a mighty rushing wind.
na ghafla wakasikia sauti kama ya upepo uvumao.
First the wind.
Kwanza upepo, upepo, haleluya!
Wind. Hallelujah. And then they saw tongues of fire fall.
Na ndipo wakaona ndimi za moto zikishuka.
Let me first talk about the wind.
Ngoja kwanza nizungumzie upepo,
The wind of the Holy Spirit.
upepo wa Roho Mtakatifu.
The whole of Jerusalem could hear a mighty, mighty rushing wind.
Mji mzima wa Yerusalemu walisikia sauti ya uvumi wa ule upepo wenye nguvu, na watu wakawa wanaangalia.
And the people were looking. We hear a mighty storm, but we cannot see the trees shaking.
Tunasikia sauti ya kisulisuli, tunasikia sauti ya kimbunga, lakini miti mbona haitikisiki?
Well, this wind, this storm, the Weather Bureau knew nothing about.
Na upepo huu au kimbunga hiki, idara ya utabiri wa hali ya hewa ilikuwa haijui habari zake.
This was a different kind of wind.
Ulikuwa ni upepo wa tofauti kidogo.
It was the wind of the Holy Spirit.
Ilikuwa ni upepo wa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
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 And the Holy Spirit hasn't come to shake trees. The Holy Spirit has come to shake people.
Na Roho Mtakatifu hajaja kutikisa miti, amekuja kutikisa watu kama wewe.
He shakes people.
Anatikisa watu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sometimes when I'm in churches, I hear people pray, "Oh, Holy Spirit, please come, come into our midst. Move, Holy Spirit, move.
Kuna mara nyingine naingia kanisani na nasikia watu wanaomba, Roho Mtakatifu njoo katikati yetu, puliza katikati yetu, tembea katikati yetu.
Holy Spirit, please move."
Roho Mtakatifu tafadhali anza kutembea.
Hey!
Hey.
Now let me give you a short Bible study on the word Holy Spirit.
Hebu tufanye uchunguzi kidogo ndani ya neno la Mungu maana ya hilo neno Roho Mtakatifu.
Everybody say Holy Spirit.
Hebu sema Holy Spirit.
Now the word spirit
Sasa neno hilo roho
in Hebrew is ruach,
katika Kiebrania ni ruach, na inamaanisha upepo.
and it means wind. Just wind.
Inamaanisha tu upepo.
That's the Old Testament.
Hiyo ni Agano la Kale.
In Greek,
Katika Kiyunani
the word spirit, Holy Spirit, spirit,
hilo neno roho ya Roho Mtakatifu
is pneuma.
ni pneuma.
P-N-E-U-M-A.
P-N-E-U-M-A.
Very well done.
Ni vizuri kabisa.
Pneuma. It also means wind.
Nyuma, sio huku, nyuma. Inamaanisha vile vile upepo.
It means wind.
Inamaanisha upepo, pumzi.
So every time we say Holy Spirit,
Kila wakati unaposema Roho Mtakatifu,
we say holy wind.
tunasema upepo mtakatifu.
Holy wind.
Tunasema upepo mtakatifu.
That's not a name, that is a description.
Hilo sio jina, ni kielelezo.
Holy Spirit.
Upepo mtakatifu.
Holy wind.
Upepo mtakatifu.
Now let me ask you a question.
Ngoja nikuulize swali.
Have you ever heard about a wind that didn't blow?
Je, umeshawahi kusikia habari za upepo ambao haukupuliza?
Huh?
Eh?
Shout. No.
Hapana.
A wind that doesn't blow is no wind.
Upepo usiopunga au usiopuliza si upepo tena.
A wind that has stopped blowing has ceased to exist.
Upepo ambao umeacha kupuliza au kupunga si upepo tena.
Every time we say Holy Spirit,
Kila wakati tunaposema Roho Mtakatifu,
we actually say that He is moving.
ina maana tunasema kwamba anatembea.
So don't pray and ask the Holy Spirit to move.
Kwa hiyo usiombe na kuambia Roho Mtakatifu tafadhali tembea.
To ask the Holy Spirit to move is like asking fire to be hot.
Kumwomba Roho Mtakatifu atembee ni kama kuomba moto uwe na moto.
To ask the Holy Spirit to move is like asking water to be wet.
Kumwambia Roho Mtakatifu atembee ni kama kuyaomba maji yawe mabichi.
By definition, fire is hot
Kwa kielelezo, moto una joto, maji ni mabichi,
and water is wet. And the Holy Spirit moves.
na Roho Mtakatifu anatembea.
He cannot stop moving.
Hawezi akaacha kutembea.
And the moment you open the Bible,
Na ukifungua tu Biblia,
Genesis chapter 1 verse 2, you read about the Holy Spirit moving over the waters.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili, unasoma habari za Roho Mtakatifu akitembea juu ya uso wa maji,
And He's moving through the Pentateuch.
na anatembea kupitia vitabu vya Musa,
He's moving through the prophets and the Psalms.
anatembea katika Zaburi na hata katika manabii,
He's moving through the Gospels and the epistles and the Acts.
anatembea katika Injili, katika kitabu cha Matendo na katika nyaraka,
And he hasn't stopped moving. He is moving today in Dar es Salaam.
na hajaacha kutembea, anatembea hata leo Dar es Salaam.
The Holy Spirit is moving.
Roho Mtakatifu anatembea,
He cannot cease.
hawezi akaacha kufanya hivyo, hawezi akaacha.
He cannot stop. He is God.
Yeye ni Mungu.
Piga makofi.
Amen.
Hallelujah.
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 Hey.
Hey.
The Holy Spirit is moving.
Roho Mtakatifu anatembea.
Now I can see some of you have got questions, especially the theologians here.
Na kunaona watu wengine nyuso zao zina alama ya kuuliza.
You may say, Bonnke,
Unaniuliza Bonnke,
if the Holy Spirit blows all the time,
kama Roho Mtakatifu anapuliza kila wakati,
why is it that some ministers, some preachers cannot feel the wind?
inakuwaje wahubiri wengine hawawezi wakahisi ule upepo?
Why is it that some churches cannot feel the wind?
Inakuwaje makanisa mengine hayasikii upepo huu wa Roho Mtakatifu?
Nothing moves in those churches. How can you say the Holy Spirit is blowing all the time, but they don't feel the wind?
Hamna kitu kinatokea katika makanisa hayo. Unasemaje Roho Mtakatifu anatembea kila wakati wakati hawasikii chochote?
How many want to know the answer?
Wangapi mnataka kujua jibu?
Hey, I'll tell you.
Hey, nitakwambia.
I'll tell you, some of the clergy is draft sensitive.
Na baadhi ya uongozi katika kanisa wako makini sana na ratiba zao.
And when the draft became too much, they got up and they closed all the windows in the church.
Ngoja, I didn't understand in the first time.
Okay, then, all right.
Ngoja nianze pale mwanzo. Viongozi wengine wa makanisa wako makini sana na kuona upepo ukipita kanisani mwao, na wakihisi tu unapita wanaenda kufunga madirisha ili usipite ndani mule.
Eh? They closed the door, they closed all the windows because they didn't like the draft.
Wanafunga madirisha, wanafunga mlango kwa sababu hawataki upepo upite kule ndani.
And outside the church, the Holy Spirit was blowing like crazy, but inside it was cool, calm, and collected.
Lakini na nje kule Roho Mtakatifu alikuwa anapuliza kama kimbunga, lakini huko ndani kumetulia, kuko baridi kama kwenye freezer.
I tell you, if the Holy Spirit is not allowed to blow in the cathedral, he will blow outside of the cathedral.
Kama Roho Mtakatifu asiporuhusiwa kupunga ndani ya mahekalu, atapunga nje sokoni.
You cannot stop the wind of the Holy Spirit.
Huwezi ukazuia upepo wa Roho Mtakatifu.
No, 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 no.
Hakuna.
The Holy Spirit is not the property of any church denomination.
Kwa sababu Roho Mtakatifu si mali ya kanisa lolote.
He blows wherever he is allowed to blow.
Anapunga mahali popote anaporuhusiwa kupunga.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hey.
Hey.
Now, listen.
Sasa sikiliza.
This century
Karne hii
will go down in history in which the church windows were opened again for the wind of the Spirit.
itajulikana katika historia kwamba kanisa lilifungua tena madirisha na milango yake.
Hallelujah.
Hallelujah.
You find it everywhere in the world.
Unaikuta siku hizi kila mahali ulimwenguni ukienda,
The churches that had closed their windows opened the windows again.
makanisa yaliyokuwa yamefunga madirisha yao yanaanza kufungua madirisha yao ili Roho Mtakatifu apunge.
Hallelujah.
Hallelujah.
All over the world, the Spirit is moving.
Ulimwenguni mwote Roho anatembea.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hey, do you enjoy it?
Hey. Je, unaifurahia?
I never forget, I was somewhere and then the bishop came to me and said if I would be willing to preach in the cathedral.
Na siwezi nikasahau siku moja askofu mmoja alikuja akaniuliza kwamba utakuwa uko tayari kuja kuhubiri kwenye hekalu langu.
I'd never preached in cathedral before.
Sijawahi kuhubiri katika mahekalu ya namna hiyo hata siku moja.
So I said, yes, I'm coming.
Nikasema ndio ninakuja.
I came to the cathedral.
Nikaja kwenye hekalu lile zuri kabisa.
Bonnke in a cathedral, can you imagine this?
Bonnke ndani ya hekalu, unaweza ukafikiria kweli hiyo?
The place was packed.
Na sehemu ilikuwa imejaa kama hapa leo.
I preached.
Nikahubiri.
Then I said, I'm coming to pray for you.
Na nikasema ninakuja kuomba kwa ajili yenu.
I will pray for the people here. The bishop will pray for the people there.
Mimi nitaombea watu huku, yule askofu ataombea watu huku.
There was the bishop.
Alikuwepo bishop kule, askofu, na kofia ile refu inaenda juu.
The bishop. Hey!
Hey!
I go down and I pray with the people here.
Nikaa ninaomba na watu huku,
The power of God hits the people.
uwezo wa Mungu unawagonga wale watu.
As I touch them, they fall to the ground.
Ninapowagusa wanaanguka chini.
And then I look there.
Hapo naangalia kule
I can't believe my eyes.
na nashindwa kuamini macho yangu.
The bishop lays hands on the people.
Askofu anaweka mikono juu ya watu
And the Holy Spirit cuts the people down.
na Roho Mtakatifu anawaangusha watu chini.
Hallelujah!
Haleluya!
And I look.
Nikaangalia, nikaangalia,
And I look. And I started to pray.
nikaanza kuomba.
I said, Holy Spirit,
Nikasema, Roho Mtakatifu,
don't you mind?
je, wewe hujali? Na hilo kofia lote hilo hujali?
The Holy Spirit said to me, no!
Roho Mtakatifu akasema, hapana, mimi sijali, mimi sijali, mimi sijali.
I don't mind! I don't mind! I don't mind! Hallelujah!
Haleluya!
Listen.
Sikiliza,
If you preach with hat, if you preach without hat, if you preach with tie, if you preach without tie, it doesn't matter.
ukihubiri na kofia, usihubiri na kofia, hubiri na tai, usihubiri na tai, Roho Mtakatifu hajali.
Hallelujah!
Haleluya!
The Holy Spirit is moving.
Roho Mtakatifu anatembea.
Allow yourself to be moved by the moving of the Holy Spirit.
Ninajua kwamba unahitaji kusogezwa au kuguswa na kutembea kwa Roho Mtakatifu,
And you will know the difference. God will use you.
na utajua tofauti iko wapi.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hey.
Hey.
Some people say, well, you know, I have no dollars. I have no dollars. That's why I cannot be a great evangelist.
Na wengine wanasema, unajua mimi sina dolari, sina shekeli, siwezi nikawa mwinjilisti mkubwa.
Listen, yeah, yes.
We, hebu sikiliza, sikiliza, sikiliza.
If every citizen of the United Republic of Tanzania was a dollar millionaire, you would not have less crime, you would have more crime.
Kama kila raia wa Tanzania angekuwa na mamilioni ya dolari, usingekuwa na ujambazi mchache zaidi, ungekuwepo mwingi zaidi.
Because money doesn't save.
Kwa sababu pesa haiokoi.
Money doesn't save.
Pesa haiokoi.
Money is not the power.
Pesa sio uweza.
It's the power of the Holy Spirit.
Ni uweza wa Roho Mtakatifu.
It is the power of the Holy Spirit.
Ni uweza wa Roho Mtakatifu.
It's the power of the Holy Spirit.
Ni uweza wa Roho Mtakatifu.
Hallelujah!
Haleluya.
A poor man with the anointing of the Holy Spirit will do a million times more than a rich man without.
Mtu maskini mwenye upako wa Roho Mtakatifu atafanya vitu mara milioni mwa mtu na, kuliko mtu tajiri asiye na upako wa Roho Mtakatifu.
Hallelujah!
Haleluya.
Hallelujah!
Haleluya.
Amen.
Amen.
I say to you, the Holy Spirit wind is blowing.
Ninakuambia upepo wa Roho Mtakatifu unatembea.
Amen.
Amen.
Now you are coastal people, so I will use a coastal picture.
Unajua nyinyi ni watu wa pwani, kwa hiyo nitatumia mfano wa pwani.
If you have got 10 sailing boats, or what do you call them? These big,
Yeah.
the dhow,
Ngalawa. Ngalawa. Ngalawa.
Ngalawa. Ngalawa. Let's say there are 10 ngalawas,
Kama una ngalawa hizo 10
and one ngalawa is going like crazy, and nine ngalawas are not moving.
na ngalawa moja inakwenda kama ina wazimu, afu 9 zimetulia haziendi mahali.
Then one ngalawa is doing something right, and the nine ngalawas are doing something wrong.
Itakuwa ni kwa sababu hiyo ngalawa moja kuna jambo moja inafanya sawa sawa, na hizo 9 kuna jambo moja ambayo inafanya ambayo si sawa sawa.
Is that right?
Je, ni sawa hiyo?
Although the wind is blowing,
Japokuwa upepo unapuliza,
although the wind is blowing,
japokuwa upepo unapuliza, haitoshi.
it's not enough.
You must hoist your sail.
Inabidi upandishe makasia. Kanga. Inabidi upandishe tanga. Mungu akubariki sana.
And when you hoist your sail,
Na unapopandisha tanga yako,
the wind will catch the sail.
ule upepo utasukuma ile tanga.
All of a sudden, your boat will get a knock.
Na ghafla ile ngalawa yako itasukumwa na ule upepo.
Hold on to your hat, mister,
Shikilia hiyo kofia yako ndugu,
because you are moving forward.
kwa sababu unasogea mbele.
Many Christians have not their sails hoisted.
Na Wakristo wengi hawajapandisha matanga yao.
And that is the reason why they sit while others move.
Ndio maana wao wanakaa wakati wengine wanasonga mbele.
Amen.
Amen.
If you have no movement in your church, you better repent and hoist your sail and receive the wind.
Kama hamna chochote kinatokea kanisani kwako, tubu, pandisha tanga ili upepo ukusukume.
Hallelujah.
Hallelujah.
Then you don't need to be jealous of the other church that is growing so fast.
Na ndipo utakuwa una haja kuona wivu kanisa lile ambalo linakuwa haraka na kusema eti mapepo.
Oh, he stole all my members.
Ameiba washirika wangu.
Pastor stole all my members.
Huyo mchungaji ameiba washirika wangu wote.
Oh, all my members, all my members.
Oh, washirika wangu, washirika wangu.
Hey!
Hey!
Listen, listen, listen.
Sikiliza, sikiliza.
How can you weep over 10 members that have joined another church, yet the streets of Dar es Salaam are filled with people who want to get saved if you only would preach to them?
Inakuwaje unalia au unagombania washirika 10 waliohamia kanisa lingine wakati mamilioni wamebaki kwenye mitaa ya Dar es Salaam wanahitaji kuhubiriwa Injili? Kawahubirie waingie kanisani kwako.
Amen.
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 Hallelujah.
Hallelujah.
Don't be jealous when God blesses another pastor.
Usiwe na wivu Mungu akimbariki mchungaji mwingine.
The wind is not blowing only for one boat. The wind is blowing for the whole coast.
Na upepo ule haupulizi kwa ajili ya ngalawa moja, unapuliza kwa ajili ya pwani yote.
Hoist your sail.
Inua tanga yako.
Catch the Holy Spirit wind.
Shika upepo wa Roho Mtakatifu.
And your church will change and your life will change.
Na kanisa lako litabadilika na maisha yako yatabadilika.
Piga makofi.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hey, can I tell you a little story?
Hey. Je, nikwambie habari fulani?
You know, I grew up, I was born in World War II in Germany.
Unajua nilizaliwa katika kipindi kile cha vita kuu ya pili kule Ujerumani.
And I grew up in post-war Germany when we were almost beggars.
Na nilikulia kipindi kile cha baada ya vita kule Ujerumani.
I remember as a little boy from 5 years old to 9 years old, we were living in a camp, in a refugee camp just behind barbed wires.
Na ninakumbuka toka nikiwa na umri wa miaka 5 hadi miaka 9 nilikuwa ninakaa katika kambi ya wakimbizi tukiwa tuko tumezungukwa na nyaya zile za kuzuia tusitoke.
It was a very hard life,
Ilikuwa ni maisha magumu sana.
scratching for food.
Ulikuwa unatafuta chakula kwa nguvu sana.
I have a heart of compassion for refugees because we were refugees.
Na nina moyo kwa ajili na nafasi katika moyo wangu kwa ajili ya wakimbizi, kwa sababu mimi mwenyewe nilishawahi kuwa mkimbizi.
But then, we didn't have all the wonderful things that the children have nowadays.
Na hatukuwa na vile vitu vizuri ambavyo watoto wanavyo siku za leo.
Maybe once or twice a year, mother had a surprise for us.
Na inawezekana mara moja au mara mbili kwa mwaka mama yetu alikuwa na jambo la kutushangaza.
And sometimes when we boys were playing outside,
Na wakati mwingine sisi vijana wa kiume tulipokuwa tukicheza nje,
on one occasion I saw my brother Peter having a sweet in his mouth, a bonbon,
kuna wakati nilimwona ndugu yangu, kaka yangu Peter akiwa analawalawa kwenye mdomo wake.
candy. Oh, when I saw that, I was electrified.
Na nilipoona hiyo nikasisimuka sana.
Now, I tell you what I did not do.
Nitakwambia sikufanya nini.
I did not run to Peter and pull his candy out of his mouth to put it into mine.
Mimi sikukimbia kwa Peter nikamnyang'anya lawalawa yake afu niweke kwenye mdomo wangu. Sikufanya hivyo.
No, I didn't.
Sikufanya hivyo.
But I quickly started to calculate.
Lakini haraka haraka nikaanza kupiga mahesabu.
If my brother Peter has a candy,
Kama kaka yangu Petro anayo lawalawa na ninajua nani amempa, lazima ilikuwa ni mama.
I know who gave it to him. It was mother. And if mother gave him a candy, she has a candy for me.
Na kama mama alimpa yeye lawalawa, anayo lawalawa kwa ajili yangu mimi.
So I went into the house.
Kwa hiyo nikaenda nyumbani
I said, Mama, where is my candy?
nikamuuliza mama, lawalawa yangu iko wapi?
Because I knew my mother was righteous. She would never give one candy to one of the children only.
Kwa sababu nilijua mama yangu kwamba ni mtu mwenye haki, asingetoa ile lawalawa kwa mtoto mmoja tu.
And she gave me a candy and she said, Reinhard, this is your candy.
Na akanipa lawalawa akasema, Reinhard, hii ni lawalawa yako.
No, when you see that God is blessing somebody else, don't try to steal his blessing. Go to the one who gave it to him.
Amen. Na unapomwona Mungu anambariki mtu mwingine, usijaribu kuiba baraka yake, nenda kwake yeye aliyembariki yule, atakubariki na wewe.
Hallelujah!
Haleluya!
Hallelujah!
Haleluya!
The same wind is blowing for you.
Upepo huo huo unapunga kwa ajili yako.
The same power is available to you.
Uwezo huo huo uko kwa ajili yako wewe.
And instead of fighting another church
Na badala ya kupigana na kanisa lingine
or be jealous of another pastor,
au kuwa na wivu kwa mchungaji mwingine, pandisha tanga yako.
hoist your sail. Hoist your sail.
Pandisha tanga yako. Na upepo utakusukuma.
The wind will grip it.
Na upepo utashika lile tanga.
And you will not recognize yourself.
Na hutajitambua mwenyewe.
Because it's the wind and the power of the Holy Spirit.
Kwa sababu ni upepo na uwezo wa Roho Mtakatifu.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Haleluya.
Hey!
Hey!
Now, in Acts chapter 2, the first thing that they heard was the wind.
Kwa hiyo Matendo sura ya pili, kitu cha kwanza walichosikia ni upepo.
And when the wind was there,
Na upepo ulipokuwepo,
all of a sudden they looked up.
na ghafla wakaangalia juu, na inasema
And it says, then there appeared to them divided tongues as of fire, and one sat upon each of them.
mstari wa 3, kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
First the wind, then the fire, then the fire, the fire, the fire.
Kwanza upepo, ndipo ikafuata moto, ndipo moto ukaja. Moto, moto.
Hallelujah.
Haleluya.
And it says, and one little flame sat on each head.
Na inasema kwamba moto, ndimi ya moto ilikaa juu ya kichwa cha kila mmoja wao.
I like that.
Na ninaipenda sana hiyo.
That fire was another symbol of the Holy Spirit.
Na huo moto ni ishara nyingine au ni mfano mwingine wa kumwelezea Roho Mtakatifu.
Wind and fire and water, these are all pictures of the Holy Spirit.
Upepo, moto na maji, zote hizi ni mifano ya Roho Mtakatifu.
And those flames came down from heaven,
Na ndimi zile za moto zikatoka kutoka kule mbinguni,
from the holy altar before the throne of God.
kutoka katika ile madhabahu takatifu kule mbinguni,
That fire came down.
ule moto ukashuka,
And one little flame sat upon each of them.
na ndimi moja ya moto ikakaa juu ya vichwa vya kila mmoja wao.
Say amen.
Sema amen.
Hallelujah.
Haleluya.
I like that little word, each.
Na napenda ile neno dogo linalosema kila mmoja wao.
Each.
Kila mmoja wao.
In other words, there is a flame for every head.
Kwa maneno mengine, kuna moto kwa ajili ya kila kichwa kilicho humu ndani.
There is a flame for every head.
Kuna moto kwa ajili ya kila kichwa kilicho humu ndani.
There is a flame for every head.
Kuna moto kwa ajili ya kila kichwa.
Let's say it together. There is a flame for every head.
Hebu tuseme pamoja, kuna moto kwa ajili ya kila kichwa.
Tena! Tena! Now say, there is a flame for my head.
Alafu sema kuna moto kwa ajili ya kichwa changu.
Hallelujah!
Hallelujah.
Hey! Amen.
Amen.
Now, if somebody should be here this morning who hasn't got a head, I'm very sorry for you. There is no flame for you.
Kama uko hapa asubuhi ya leo na huna kichwa, samahani sana, hakutakuwa na moto kwa ajili yako.
But if you have a head, Jesus has a flame.
Lakini kama unacho kichwa, Yesu anao moto.
Jesus has a flame.
Yesu anao moto.
Jesus has a flame.
Yesu anao moto.
Jesus has a flame.
Yesu anao moto.
Jesus has a flame for you.
Yesu anao moto kwa ajili yako.
Hallelujah.
Haleluya.
For every one of his children, Jesus has a flame.
Kwa ajili ya kila mtoto wake mwenye kichwa, Yesu anaye moto.
Amen.
Amen.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And when that flame comes,
Na moto ule unapokuja
with the baptism of the Holy Spirit,
na ubatizo wa Roho Mtakatifu,
you will burst out in new tongues,
wewe utalipuka kwa kunena kwa lugha mpya,
like the original in Acts chapter 2 and Acts chapter 10 and so on.
kama ilivyotokea mara ya kwanza, sura ya pili, sura ya 10 na sura ya 19 ya kitabu cha Matendo.
Amen.
Amen.
If it is the same, it will feel the same and it will sound the same.
Kama ni kile kile, itasikika vile vile, itahisika vile vile, itakuwa vile vile kabisa.
Some say you can have the baptism of the Holy Spirit without speaking in tongues.
Wengine wanasema kwamba unaweza ukajazwa Roho Mtakatifu lakini si lazima unene kwa lugha.
Why are you making it so complicated?
Kwa nini unaifanya iwe ngumu kiasi hicho?
If it is the same,
Kama ni Roho Mtakatifu yule yule, atatujaza vile vile na atasikika vile vile.
it will feel the same and it will sound the same. It must be the original.
Lazima iwe sawa na ile ya kwanza.
Amen. We don't want second hand, we want first hand.
Hatutaki Roho Mtakatifu recondition, tunataka yule yule.
Hallelujah.
Haleluya!
Why not?
Kwa nini?
Why not?
Kwa nini?
It is true. We can and shall have the same.
Na ni kweli kwamba tutakuwa na Roho Mtakatifu yule yule.
Hallelujah.
Haleluya!
Oh, when the fire of the Holy Spirit came into my life, I was only a boy of 11 years of age.
Na moto wa Roho Mtakatifu ulikuja katika maisha yangu nilipokuwa kijana wa miaka 11 tu,
But I had changed my whole life and heart.
lakini ikabadilisha maisha yangu yote na moyo wangu wote.
Oh, hallelujah.
Oh, haleluya!
And sometimes when I had a crisis,
Na wakati nilipokuwa niko katika matatizo, nilienda kuomba,
I went to pray. And I prayed in new tongues.
nikaomba kwa lugha mpya. Riba shatala basoto.
Oh, I said, wow.
Hey, nikasema wow.
When I pray in new tongues,
Nikaomba kwa lugha mpya.
it means the Holy Spirit is here.
Inamaanisha kwamba Roho Mtakatifu yuko.
Although I don't feel him, but I have a real sign that the Holy Spirit is with me all the time.
Pamoja na kwamba sihisi, lakini nayo ishara ya wazi inayoonyesha Roho Mtakatifu yuko nami kila wakati.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
When the fire of the Holy Spirit comes,
Moto wa Roho Mtakatifu unapokuja,
he abides.
yeye anadumu.
The anointing that you have received of him abides with you.
Upako tuliopokea kutoka kwake unakaa ndani mwetu.
That is 1 John chapter 1, chapter 2, verse 27.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 27.
The anointing that you have received of him abides with you.
Upako ambao tumepokea kutoka kwake unadumu ndani mwetu.
He just doesn't come to go away.
Haji na kuondoka, anakuja kuishi.
He comes to stay. This is the difference between the Old Testament and the New Testament.
Na tofauti hiyo ndio tofauti iliyoko kati ya Agano la Kale na Agano Jipya.
In the Old Testament, the Holy Spirit came upon a few people.
Roho Mtakatifu katika Agano la Kale, Roho Mtakatifu alikuja juu ya watu wachache.
It says the Holy Spirit came upon him.
Inasema Roho Mtakatifu akaja juu yake.
The Holy Spirit came upon Samson, but then he left him again.
Roho Mtakatifu alikuja juu ya Samsoni afa akaondoka tena.
And then he came again and he left him again.
Akaja tena akaondoka.
He came again and he left him again.
Akaja tena akaondoka.
Even the prophets, the Holy Spirit came upon them and left them again.
Hata manabii, Roho Mtakatifu alikuja juu yao akaondoka.
But the New Testament is totally different.
Lakini katika Agano Jipya ni tofauti.
The Holy Spirit comes to abide.
Roho Mtakatifu anakuja kudumu.
He abides.
Anakuja kudumu.
He abides.
Anakuja kudumu.
He abides.
Anakuja kudumu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hey, listen.
Hey, sikiliza.
Windsor Castle in the United Kingdom is where the Queen is residing.
Lile jumba la kifalme la Windsor kule Uingereza ndipo ambapo yule malkia anakaa.
And when the Queen is in Windsor Castle,
Na wakati yule malkia anapokuwa katika lile jumba la kifalme la Windsor,
and only when she is in Windsor Castle,
na ni wakati ule tu anapokuwa ndani ya lile jumba la kifalme la Windsor,
they hoist the royal standard outside.
wanainua ile bendera ya kifalme pale nje.
And when the people pass by Windsor Castle and they see the royal standard in the wind, fluttering in the wind, they say, oh, the Queen is inside.
Na watu wanapopita nje ya lile jumba la kifalme wakiona ile bendera ya kifalme inapulizwa na upepo, wanajua ndio malkia yuko ndani.
Sometimes I think the new tongues are like that royal standard.
Na ninaamini kwamba kunena kwa lugha mpya au zile lugha mpya ni kama ile bendera ya kifalme inayoonyesha kwamba Roho Mtakatifu yupo ndani.
It is, hallelujah, It is an outward sign of the inner presence of the Holy Spirit.
Haleluya. Ni ishara ya nje ya kuonyesha uwepo wa ndani wa Roho Mtakatifu.
Hallelujah!
Haleluya!
Hallelujah!
Haleluya!
Amen!
Amen.
But the Holy Spirit is not just inside so that you can have a flag out inside, that you have a flag outside.
Lakini na Roho Mtakatifu sio kwamba tu yuko ndani ili uinue bendera nje.
The Holy Spirit doesn't come in as a visitor.
Roho Mtakatifu haji kama mgeni humo ndani.
He wants to rule.
Ye anataka atawale.
He wants to rule.
Anataka atawale.
And your body is his temple.
Na mwili wako ni hekalu lake.
It's his temple.
Ni hekalu lake.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you learning something here this morning?
Je, unajifunza kitu asubuhi ya leo?
Amen.
Amen.
There is a flame for every head.
Kuna moto kwa ajili ya kila kichwa.
And that is the anointing of the Spirit of God. We call it the anointing of the Spirit of God.
Na hiyo inaitwa upako wa Roho Mtakatifu.
Hey!
Hey.
And when I take the microphone and I start to preach, I can feel the anointing of the Spirit.
Na ninapochukua kipaza sauti na kuanza kuhubiri, nasikia ule upako juu yangu.
Sometimes I don't feel the anointing at all.
Kuna wakati mwingine sisikii kabisa.
Sometimes, our emotions, they go up and down and up and down and down and up.
Na kwa wakati mwingine hisia zetu zinapanda zinashuka, zinaenda zinapanda zinashuka.
But don't mix up your emotions with the fire of the Holy Spirit.
Na usichanganye hisia zako na moto wa Roho Mtakatifu.
Hey!
Hey.
You know what a lift is in a tall building?
Je, mnafahamu zile lift tunapandia majengo marefu kama PPF, kama jengo la bima, tunapanda juu zile.
Huh?
Yeah, they do understand.
Uh-huh. Some people think the Holy Spirit is working like a lift in a very, very tall building.
Unajua? Wao watu wengine wanafikiri kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi kama lift katika jengo refu.
Now the Holy Spirit is at ground level.
Sasa hivi Roho Mtakatifu yuko kipimo cha, yuko kwenye ghorofa la kwanza.
Next moment, without explanation, he is in the clouds in the top level.
Hapo wakati mwingine bila hata tahadhari ameshafika kule juu mawinguni.
Next moment, he is down in the basement in the lowest level.
Hapo inafuata muda unaofuata yupo kule chini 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 kwenye ghorofa chini kule.
Uh-uh. No, no, no.
Hapana.
God is not working up and down.
Mungu hafanyi kazi juu na chini.
We work up and down because we are human beings and our emotions go up and down.
Sisi tunafanya kazi juu na chini kwa sababu sisi ni wanadamu na hisia zetu zinakwenda juu na chini.
God is not working up and down.
Mungu hafanyi kazi juu na chini.
God is working like this.
Mungu anafanya kazi hivyo.
Forever on the top.
Kila wakati yuko juu, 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 habadiliki.
Never fluctuating. Never changing. Always faithful.
Yeye ni mwaminifu siku zote.
Always faithful.
Kila siku mwaminifu.
If you feel him, if you don't feel him, he will not change.
Je, unamhisi umuhisi, yeye hawezi kubadilika.
And if we change, he never changes.
Na hata sisi tukibadilika, yeye habadiliki.
Say amen.
Sema amen.
If I feel good, if I don't feel good,
Kama unajisikia vizuri, kama sijisikii vizuri,
I see the same power of God moving.
ninaona uweza ule ule wa Mungu.
Amen.
Amen.
Because the anointing is permanent.
Kwa sababu upako unadumu.
It's permanent.
Unadumu.
James 1:17, there's no variation with the Father of lights.
Na Yakobo 1:10, 10, 17, 18 anasema hakuna kubadilika badilika katika Baba wa enzi zote.
Are you happy?
Je, una furaha?
Are you happy?
Je, una furaha?
Are you happy?
Una furaha?
Amen.
Amen.
There's a flame for every head.
Kuna moto kwa ajili ya kila kichwa.
I pray that before this week is over, a flame will have landed on every head.
Ninaomba kabla hili juma lijaisha, moto umeanguka juu ya kila kichwa hapa ndani.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
When I travel the world,
Ninaposafiri ulimwenguni pote, watu wengi wanakuja kwangu na wanasema, Bonnke, hebu niwekee mkono wako tafadhali.
many people come to me and they say, Bonnke, please lay your hand on me. I want to receive your anointing.
Nataka nipokee upako wako.
I say to them, are you crazy?
Nawauliza, mna kichaa, mna wazimu?
Do you think I give you my anointing and I go home without?
Unataka mimi nikupe yangu alafu mimi niondoke bila upako?
I'm not crazy.
Mimi sio kichaa.
I never give you my anointing.
Sitakupa upako wangu.
And I tell you one thing.
Na nakwambia kitu kimoja.
I tell you one thing.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
We even cannot give our anointings to other people
Hatuwezi tukatoa upako wetu kwa watu wengine.
because we don't anoint anybody with the Holy Spirit. This is the privilege of Jesus Christ alone.
Kwa sababu sisi hatumpaki mafuta mtu yoyote na Roho Mtakatifu, bali ni kazi ya Kristo Yesu peke yake ndiye anayebatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu.
Remember, remember, we are not the power generator.
Kumbuka, kumbuka, sisi sio generator ya power, ya nguvu.
Jesus is the power generator.
Yesu ndio generator hiyo ya nguvu.
Hallelujah!
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So you cannot have Bonnke's anointing, because if you would get Bonnke's anointing, you would just be a copy of Bonnke.
Na uwezo ukapata upako wa Bonnke, kwa sababu ukipata upako wa Bonnke wewe utakuwa photocopy ya Bonnke.
But Jesus doesn't work with copies.
Yesu hafanyi kazi na photocopy.
No, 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 no. If you want to know anything about the nature of God, look into nature.
Kama ukitaka kujua Mungu yukoje, hebu kaangalie tu miti ilivyo.
Not two leaves on a tree have got the same shape.
Angalia tu mti mmoja wa mwembe, hamna majani mawili ya mwembe ambayo yamefanana.
Exactly the same shape. Not two raindrops are exactly the same.
Matone mawili ya mvua hata siku moja ukapata mawili yaliyofanana kabisa.
God is incapable of having exactly two sunsets the same.
Na Yesu, Mungu hawezi akafanya jua lizame mara mbili hivyo hivyo sawa sawa.
His mind, God's mind is far too fertile.
Na ubongo na uwezo na akili na ufahamu wa Mungu una rutuba mno.
God is not a duplicator, he is a creator.
Mungu sio anachapisha vitu vilivyofanana, anaumba vitu vipya kila siku.
He only does originals.
Anafanya vitu vipya tu.
My anointing is a special anointing for Reinhard Bonnke.
Na upako nilionao ni upako maalum kwa ajili yangu mimi Reinhard Bonnke.
And your anointing is perfectly, perfectly personal for you.
Na upako wako ni makini, ni halisi, ni mzuri na maalum kwa ajili yako wewe mwenyewe.
We are all originals
Kila mmoja wetu ni kitu halisi, uumbaji wa kipekee
from the original Jesus Christ.
kutoka kwa yule Kristo Yesu wa kipekee.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Are you learning something here this morning?
Je, unajifunza kitu asubuhi ya leo?
Hallelujah.
Hallelujah.
Hey,
Hey.
you know,
Unajua
I'm a hot preacher.
mimi ni mhubiri na hubiri kwa moto sana.
You know why?
Unajua kwa nini?
Because the fire is there.
Kwa sababu moto uko hapo.
Hey, the fire is there.
Hey. Moto uko mahali hapo.
One day in Germany, a preacher came to me.
Siku moja Ujerumani kuna mhubiri alikuja kwangu.
He said to me, Brother Bonnke,
Akaniambia, ndugu Bonnke,
I suffer a burnout. I suffer from a burnout.
mimi na tatizo la kuzimikiwa moto.
I want to give up the ministry. I suffer from a burnout.
Ninataka niachane na huduma kwa sababu moto umezimika.
I knew that man very well.
Nilikuwa namjua huyo mtu vizuri sana.
And I tried to figure out in 3 seconds how that could be.
Na nikajaribu kufikiria haraka haraka kwa sekunde 3 inawezekanaje moto ukazimika.
And I thought, I didn't say that to him, but I thought by myself,
Nikajifikiria ndani ya moyo wangu, sikumwambia lakini.
how can a man suffer a burnout who has lived his whole life in a fridge?
Je, mtu anawezaje akazimikiwa moto wakati siku zote anakaa ndani ya friji? Kwenye barafu?
In a fridge, you cannot burn out, you can only freeze out.
Katika friji huwezi ukazimikiwa na moto, unaweza ukaganda tu.
And when the fire of God comes, it does not put anybody into an ash heap. Ash heap, ash.
Na moto wa Mungu unapokuja haukugeuzi wewe kuwa majivu.
Because remember the bush of Moses, it burned, but it was not consumed.
Kwa sababu kumbuka kile kijiti ambacho Musa alikiona kiliwaka lakini hakikuteketea.
It's the fire of God doesn't burn us up, but it is a never-ending source of Holy Spirit energy.
Na moto wa Mungu hata siku moja hautuangamizi, bali siku zote ni kijito cha uwezo wa Mungu ambao haukomi hata siku moja.
There's a flame for your head.
Kuna moto kwa ajili ya kichwa chako.
There's a flame for my head.
Kuna moto kwa ajili ya kichwa changu.
Hello.
Hello.
Are you happy?
Je, una furaha?
Amen.
Amen.
Let me close with this.
Hebu nimalize na hiki.
One day a preacher came to me and he said to me, Bonnke, why is God using you and why is God not using me?
Siku moja mhubiri alikuja kwangu akaniambia, Bonnke, Kwa nini Mungu anakutumia wewe na hanitumii mimi?
Hey, that's a very dangerous question.
Hey, hilo ni swali la hatari kabisa.
Why is God using you? Why is God not using me?
Kwa nini Mungu anakutumia wewe hanitumii mimi?
I said, you know, brother, I don't know you so well, so I cannot give you a real answer.
Na nikamwambia, unajua ndugu, sikujui vizuri, kwa hiyo siwezi nikakupa jibu halisi.
But I said, my mind works in pictures. Let me give you a picture.
Lakini kwa sababu mimi nafikiria kwa mifano, kwa vielelezo, hebu ngoja nikwambie hivi.
I said, if you have got two stoves in your house,
Kama unayo majiko mawili ya mafuta ya taa ndani ya nyumba yako, majiko mawili ndani ya nyumba yako, moja ni baridi na ingine ni moto,
two stoves in your house, one is cold and one is hot, and you want to make yourself a cup of coffee, which one of the two stoves would you use?
na unataka ujitengenezee kikombe cha kahawa, utatumia stovu ile ya baridi au ya moto? The hot one.
Kamoto!
Yeah.
Moto, moto, moto!
Amen.
Hallelujah! Moto, moto!
Yes. Amen.
Amen!
Amen.
I tell you, if you've got that flame on your head,
Kama unao moto ule kichwani kwako,
God will not come and ask permission if he could use you. He will use you automatically without asking.
Mungu hataomba ruhusa akutumie, atakutumia tu hata bila kuuliza.
Hallelujah!
Hallelujah.
Hallelujah!
Hallelujah.
Come out of the fridge.
Toka katika freezer.
Get the fire of the Holy Spirit.
Pokea moto wa Roho Mtakatifu.
Give room for the Holy Spirit.
Hebu toa nafasi kwa ajili ya Roho Mtakatifu,
And he will blow all fog out of your soul.
na ataondoa ukungu wote kwenye maisha yako,
And he will blow all dampness out of your brain.
na ataondoa ugiza lote ndani ya bongo wako,
And faith will come into your heart.
na imani itaingia kwenye moyo wako,
And all dead church traditions will vanish.
na mapokeo yaliyokufa ya kanisa yatapotea,
And there will be life.
na utaanza kuwaka, utaanza kuwaka.
Life! Salvation and healing and deliverance.
Wokovu, uponyaji na ukombozi.
Are you happy?
Je, una furaha?
Are you happy?
Una furaha?
Let's all stand for a moment.
Hebu tusimame.
Come on, praise the Lord.
Hebu tumsifu Bwana kwa pamoja.
Lift your hands to heaven and praise the Lord.
Hebu inua mikono yako mbinguni uanze kumsifu Bwana kwa lugha mpya.
Because the fire is falling, the fire is falling.
Kwa sababu moto unaanguka, moto unaanguka.
I praise you, Lord. I praise you with all of my heart.
Nakusifu Bwana, nakusifu Bwana.
With all of my heart, I praise you, Lord.
Na moyo wangu wote nakusifu.
Reboboshila masari akalala mantorolo bosukoroshi antiaya. Epalala maselele goti prele bekoshandi arabasubulolo bogodua. Madianti kelele bekosayanti pelele korashi polololo bosikalala basia. Kolololo boshikalala masarianti kelele bekorababati palala vasayandwa. Ferebe kosharabasia lala basontu alala vasayatia. Oh Lord, I thank you that you will do something basic here.
Nakushukuru kwa sababu unakwenda kufanya jambo la msingi hapa.
Something very basic.
Jambo la msingi sana.
And something very dramatic.
Lakini cha ajabu mno.
I pray, Lord, that every life come on fire for you.
Ninaomba kila mmoja hapa awake moto kwa ajili yako.
Every heart shall burn for Jesus.
Kila moyo utawaka kwa ajili ya Yesu.
Every ministry shall come alive.
Kila huduma itaamka tena.
There is a flame for every head.
Kuna moto kwa ajili ya kila kichwa.
You are the anointer.
Wewe ndiye unayepaka mafuta.
We welcome your work.
Tunalikaribisha neno lako.
Have your own way, Lord.
Uwe na njia yako katikati yetu.
Have your own way.
Uwe na njia yako katikati yetu.
We submit to you.
Tunajinyenyekeza kwako.
We submit to your ways.
Tunanyenyekeza kwa njia zako.
We welcome your workings.
Tunakaribisha kazi yako.
Let Dar es Salaam be changed.
Ili Dar es Salaam ibadilishwe
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
And bless this great nation of Tanzania.
Na ubariki taifa hili la Tanzania katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Hallelujah. Tumshangilie Bwana kwa makofi katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Nataka tuchukue hatua ingine saa hizi. Hebu tufunge macho pale ulipo. Funga macho. Na sitaki mtu ambao anazungumza, funga macho tu. Nataka usikie sauti ya Bwana ikinena nawe. Umenyamaza kabisa, kuna kelele. Bwana anataka kukutumikia, kukutumia. Na wewe lazima umtumikie. Na kama anataka kukutumia, basi sikiza sauti ya Roho Mtakatifu akizungumza nao wakati huu.
Sikiza hiyo sauti ya Roho Mtakatifu. Sikia sauti ya Roho Mtakatifu akizungumza nawe. Msikie Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana neno kwa kila mmoja leo. Wengine watatubu dhambi zao, wengine unyonge wao, wengine kutokuwa waaminifu. Roho wa Bwana yuko hapa katikati yetu leo. Hii si Roho wa Bwana anatembea, nguvu zake zipo, uwepo wake upo, ushindi wake upo. Hii si nguvu za Bwana sasa. Kama kuna kitu Bwana anakuambia utoe maishani mwako, kama kuna dhambi, kaitubu hiyo dhambi katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna uvivu, unyonge, kuna mambo mengi ambayo kuwa mtiifu kwa Bwana, kamuombe Bwana akutakase, akuoshe wakati huu. Roho wa Bwana afanye kazi maishani mwako sasa katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za Bwana zipo, uwepo wa Bwana upo, ushindi wa Bwana upo. Roho Mtakatifu yuko katikati yetu, anafanya kazi wakati huu. Kuna watu ambao Bwana amewaita kwa huduma, wamekataa, wameogopa, wanasema nikiingia katika huduma nitakuwa maskini, nikianza kumtumikia Bwana nitakuwa maskini. Leo Bwana anakuita katika kasi yake katika jina la Yesu Kristo. Huyo Bwana ambao anakuita ni mwaminifu, atakuwezesha kufanya mambo yote ambayo ulikuwa huwezi kufanya pale mbeleni. Yeye ni mwaminifu, yeye ni wa haki, Bwana wa ajabu. Oh, Roho wa Bwana, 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 Roho wa Bwana. Hallelujah, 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 hallelujah. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana afanye kazi katikati yetu sasa. Mwachilie Bwana asafishe.